Hi guys, karibuni tena. Leo tunaendelea na darasa letu na leo tutaenda kujifunza somo letu lingine. Jana tulijifunza nywele ya passion twist. Leo sasa tutaenda kujifunza jinsi ya kusuka selfie ya crochet ya kawaida. Nywele tunayotumia ni selfie na aina ya usukaji tunasuka aina ya crochet ya kawaida kama mnavyoiona. Endelea kutucheki kwenye channel yetu. Kama ni mgeni, please hakikisha umesubscribe na umeruhusu button ya notification kwenye simu yako. Na kama ni mwenyeji, please endelea kufuatilia video zetu, na kama kuna darasa limekupita, endelea kufuatilia, pita kwenye video ambazo zimepita ili uangalie, usikose kupitwa na chochote. Mafunzo yetu ni mazuri na uhakika kabisa, na hakika yatakusaidia. Kama mnavyoona katika nywele ambazo wameanza kucrochet, tumecrochet ile nywele ya kwanza, na ile nywele ya kwanza hakikisha umezibananisha kama video ilivyoonyesha hapo. Baada ya hapo tutaendelea kucrochet hizi nywele nyingine zinazofuata. Uta crochet, unaingiza sindano baada ya kusuka zile nywele zako za mnyoosho, na hakikisha hizi nywele za ndani umesuka nyembamba ili zije kuleta muonekano mzuri katika hatua ya mwisho utakapokuja kubana. Tunaingiza sindano, utaingiza nywele yako, utaweka lock, then utafunga tena, kwa sababu selfie huwa zina tabia ya kufunguka. Kwa hiyo utafunga katikati. Tutaendelea na zoezi hilo hilo, unaingiza sindano, ukishaweka lock mara ya kwanza utafunga tena katikati. Kwa hiyo zoezi letu litakuwa ni hilo. Tutahakikisha tumecrochet kwenye kichwa kizima. Tunaendelea kuwakumbusha, bado tunaendelea kupokea wanafunzi wanahitaji mafunzo ya ususi, makeup na upambaji wa maharusi pamoja na kufunga viremba. Mafunzo yetu ni ya vitendo, tunapatikana Tegeta, Tanzania. Kama unahitaji kutucheki kwenye WhatsApp, namba yetu ya simu ni 06732339. Pia tunapatikana Instagram kama Face Makeup Artist, Facebook tunapatikana kama Face Makeup. Unaweza ukatucheki ukaona kazi zetu zote huko. Tunaendelea pia kuchukua wanafunzi kwa wateja wanahitaji kusuka. Yes, kama mnavyoona sasa, huo ndo muonekano wa mwisho baada ya kumaliza kucrochet nywele yetu. Nywele tunayosuka leo ni aina yake ni selfie na tumecrochet kawaida kama mlivyoona hapo awali. Sasa nywele yetu tumesha crochet hivyo, na kumbuka nywele yetu tulicrochet kama ilivyo, imechambuliwa tu kutoka kwenye kasha yake, hatukuikata katikati, tulichukua vile vile ndefu tukawa tumeichambua. Na hakikisha unavyochambua nywele zako unaziweka kwenye maji ili zipate mawimbi mazuri. Usipochambua vizuri, ukichambua bila maji, mawimbi haya yanaharibika, unapoteza muonekano. Kwa hiyo unachukua nywele yako unaiweka kwenye maji, hakikisha imezama kwenye maji. Ukimaliza hapo unaitoa, unaikamua, then unaanza kuchambua. Hakikisha iwe na unyevu, utapata mawimbi kama hayo mnayoona kwenye hiyo video. Nywele itapendeza na itakuwa nzuri. Ukichambua bila maji, nywele inapoteza ubora wake. Na nitawaletea pia selfie ya jeli, jinsi ya usukaji wa selfie ya jeli, lakini leo tumetumia selfie ya kawaida, na hiyo ndio final look ya mteja wetu. Sasa tupo katika process ya kubana. Tuendelee kuona jinsi itakavyobanwa. Yes, itabana taratibu. Tutatumia uzi wa kawaida ule tunaotumia kusuka. Baada ya hapo tutaanza kuprune nywele zetu. Mteja wetu alikuwa hapendi ziwe nyingi kichwani na ziwe ndefu, kwa tutaprune. Kuprune kama unavyoona, natumia mkasi. Kwa tunaprune katika shape ya kutengeneza duara ama ua, tunaitaga ua kwa huko nyuma. Kwa tutaprune kwa design hiyo. I hope somo hili litakuwa ni zuri. Sasa huo ndio muonekano wa mwisho baada ya kuiprune, na hiyo nywele tuliosuka leo ni selfie. Yes, muonekano wake ni mzuri, unavutia, nywele yetu ni nzuri, imetokana na mawimbi yake mazuri, inapendeza. Mimi leo nimewaletea somo hili na I hope itakuwa imewasaidia baadhi ya watu ambao walikuwa hawajui namna ya kusuka selfie. Tumecrochet kuanzia hatua ya kwanza, tumesuka nywele za ndani na huo ndio muonekano wa mwisho, unapendeza zaidi. Kama kuna lolote ambalo unaweza kuchangia nasi, unahitaji aina ya msuko ambao unataka kusukwe, ujifunze, tutakuletea hapa. Usisahau kutuachia komenti yako hapo chini. Tunawapenda sana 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 sana. Somo tulojifunza leo msisahau ni selfie ya kawaida.
Na tumeicrochet na muonekano wa mwisho ndo kama huo, mteja wetu anavutia. Naomba tukutane somo lijalo. Tunawapenda sana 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 sana.